Yupi kwangu ni mama. Mimi ni wako KBD Msafi, nikikuletea sehemu ya pili ya simulizi yetu. Mwandaaji ni Joyce Agrey. Yule bibi akaunganisha nguo zake zikawa na urefu, akafunga kwenye mti mkubwa upande mmoja, upande mwingine akaitupa kwenye shimo. Yule binti alikuwa amechoka, alipanda kwa kamba ile akiwa na mtoto mgongoni. Mara baada ya muda kidogo alipoteza fahamu, na aliposhtuka alijikuta kwa bibi yule akiwa mtupu, kapakwa dawa za mitishamba na yule mtoto akiwa na hali mbaya. Yule bibi kamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, naitwa Neema, naishi kijiji cha Nangwa. Yule bibi akacheka akasema, umesema vyema, kama jina lako hujui kudanganya. Neema akamuuliza, je, wanifahamu? Mbona umeongea kama wanifahamu? Bibi akacheka hahaha. Kicheko cha bibi kilikithiri hadi Neema aliogopa. Bibi alimwambia Neema, mzunguke huyu mtoto mara 7. Neema akagoma. Bibi akamgombeza Neema, mzunguke kwa hasira. Neema akauliza, kwa nini bibi? Akampiga kofi akamwambia, ukiwa mbishi atakufa kama mama yako Neema. Neema alishtuka huku akijiuliza, huyu bibi ni nani? Akasimama akaanza kumzunguka huku bibi akiimba alivyokuwa akiimba wimbo, msogeze msogeze karibu akapona, msogeze msogeze karibu apone. Neema akashangaa kadri anamzunguka yule mtoto, nguvu zake zilikuwa zikimuishia, na mtoto alianza kupiga kelele na vilio, mwili wake ulianza kutoa joto kama maji. Neema akamaliza kumzunguka yule mtoto kwa mzunguko wa 7, akakaa chini akawa kachoka sana. Ndipo akafungua macho mtoto yule akaita mama. Neema akashangaa, yule bibi akacheka sana. Bwana, nikwambie tu, mimi ni wako KBD Msafi. Simulizi yetu itaendelea hapo siku ya kesho kwa sehemu ya 3. Unadhani ni nini ambacho kitafuata? Mimi ni wako KBD Msafi, mwandaji ni Joyce Agrey. Instagram kwa jina moja tu KBD Msafi, na mambo yote yatakuwa sawa. Kitu cha msingi, subscribe, like, comment, acha maoni yako, nini hapo unachojifunza kutokana na stori zetu kutoka hapa KBD Msafi.